TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin wa amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah mkarimu, pia tunazitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Tunamuomba Allah tujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao wazuri, Allahumma amin. Na ndugu zanguni, katika wiki iliyopita tulipata kuzizungumzia haki za mtoto. Tunaposema haki za mtoto, bimaana mambo ambayo mtoto apashwa kufanyiwa na mzazi wake. Na siku hiyo ya Ijumaa iliyopita wengi walikuwa hawafahamu masuala ya darasa kwa kuwa ndio ilikuwa ni siku ya mwanzo. Kuna ambao hawakubahatika kuwa na rekodi wala daftari la kuandika yale ambayo tutakuwa tumeyasoma. Kwa hiyo nitapendelea katika siku hii ya leo niweze kuzungumzia kwa haraka, kwa uchache pia, ili tuweze kusoma kisomo kipya cha siku hii ya leo au dua mpya kwa siku hii ya leo, kwa kuwa malengo makubwa hasa ni kujifunza dua mbalimbali. Dua mbalimbali ndio malengo hasa. Na tukawa tumependelea kuzungumzia haki za mtoto kutoka kwa mzazi wake, ambazo niliwezesha kuziwakilisha kwenu kwa kuwa elimu ni bahari. Nikawa nimezungumzia mambo saba. Na bila kupoteza muda tungeyarejelea kwa haraka haraka ili kwa yule ambaye alikuwa amezingatia kisha baadaye akasahau apate kukumbuka. Kisha ikiwa muda utaturuhusu inshallah, kwa kuwa hatutokuwa na jambo la kurepeza muda, hapana. Muda utakapofikia wa swala basi utaswali, mengineyo itakuwa na wakati ujao inshallah. Wiki iliyopita tuliziona haki za mtoto, mambo ambayo mtoto apashwa kufanyiwa na mzazi wake, na tukaona ya kwamba haki ya kwanza ya mtoto huwa inatangulia kabla hata hajapatikana mtoto huyu. Tukawa tumeona haki ya kwanza ya mtoto ni mwanamume kumuoa mwanamke aliye bora, ambaye atakuja kuwa mama na mwalimu bora wa watoto zako. Hiyo ndio haki ya kwanza ya mtoto. Unapaswa umtafutie mama ambaye atakuja kumfunza mtoto huyu mafunzo yaliyokuwa bora, kwa kuwa yeye muda mwingi takribani wote mtoto atakuwa karibu na mzazi wake wa kike. Kwa hiyo utakapokuwa umemchagulia mama aliye bora, basi watoto wako pia watapata mafunzo yaliyo bora kutoka kwa mwanamke huyu. Hiyo ndo haki ya kwanza, kumuoa mwanamke aliye bora. Na mwanamke aliye bora ni mwanamke gani? Ni mwanamke wa dini. Na mwanamke wa dini ni mwanamke gani? Ni yule mwanamke ambaye yuko tayari kutekeleza kila jambo la dini, yuko tayari kuweka kwenye matendo yale atakayoyasikia haya ni ya dini, ni mwepesi wa kuyatekeleza. Huyo ndio mwanamke wa dini. Tunaposema mwanamke wa dini hatujamaanisha ambaye amesoma Kiarabu kingi akapakia kichwani au amesoma Qur'ani yote, hapana. Huyo ni msomi, ni mwanamke msomi wa dini.
Lakini anaweza akawa kuwa mwanamke ambaye ni wa dini alafu msomi wa dini, huyo ni bora zaidi, kwa kuwa kabeba vitu viwili, ni mtekelezaji na ni msomi. Kinachokusudiwa zaidi ni kutekeleza. Ni yule mwanamke ambaye kaambiwa kuhusu sheria ya kuswali, yeye anaswali bila kubishana wala kuzozana na yeyote, maana ni mwepesi kutekeleza masala ambayo ni ya dini. Huyo ndio mwanamke wa dini. Na haifai kwa Muislamu kuoa mwanamke ambaye si wa dini. Wewe unajua mwanamke fulani hawagi anaswali, achana naye shekhe, achana naye. Hapana kusema unaona hapo roho ya mtu imeshapenda, unaona nitamrekebisha, nitamrekebisha. Wazazi wake wameshindwa, wewe ndio utaweza. Inabidi uwe mtu ambaye ni wa dini. Mwanamke umemwona haswali, achana naye, kwa sababu kama hilo jambo haukulichukulia mkazo au kalitilia maanani, na wale watoto ambao watakuzalia na wao watakuwa hawaswali, kwa kuwa utaishi na mtu ambaye haswali. Lakini ikiwa ni mwanamke ambaye atakuwa ni mwenye kuswali, basi na watoto watakao wazao watakuwa wakiona mama anaswali, na wenyewe wataswali, na wao wataswali. Hilo ni jambo nimependelea kuligusia. Na tukawa tumegusia kipengele cha kusema ya kwamba ikiwa labda mwanamume ndo umempenda huyu mwanamke sana, umempenda sana, sawa, makosa yake unayaona kabisa kwenye dini, umezoea kuwaita modere, kwenye dini kabisa, wapi ana msimamo wote, yuko yuko tu, lakini moyo wako ndio umeshampenda. Sasa tufanye aje sasa? Na roho yangu ndio inampenda. Okay, ule ni wa dini mwenaona fulani, lakini roho yangu haimpendi. Sasa huyu ndio mwenye roho yangu inapenda, nifanye aje sasa mimi? Tukawa tumelitoa jibu ya kwamba katika maisha kuna kitu kinaitwa ugonjwa wa mapenzi. Ugonjwa wa mapenzi. Na ikiwa labda ugonjwa huo utakukamata kwa mtu ambaye si sahihi, ya kubidi wewe kuwa na subra, ya kubidi kuwa na subra na kutomfuata huyo mwanamke ambaye hafai. Uvute moyo, yani uvute subra katika moyo wako na uzidishe dua kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala atayaondoa yale mapenzi yako kwa yule mtu mwanamke ambaye asiyefaa, na atakukokotea mwanamke aliye bora. Atakukokotea aliye bora. Ni wewe kuwa na subra tu. Ni wewe kuwa na subra. Na huyu ugonjwa, ndugu zanguni, tukawa tumezungumzia pia, kwa kuwa ni marudio tu kwa haraka haraka ili tufaidike, yahifadhike haya. Tukasema huu ugonjwa wa mapenzi, yupo Mfaransa mmoja ambaye aliuzungumzia, kwa kuwa kama tulivyosema, mtu anapokuwa ameishi muda mwingi huwa anakuwa ni mwenye kuyaona mengi. Ikiwa labda mtu ni mtu mzima, hata kama atakuwa ana elimu ya dini, ya kufaa kumheshimu sana, kwa kuwa katika kuishi kwake muda huyo mpaka akafikia umri huo wa utu uzima, amekwisha yaona mengi sana ya kimaisha, ya kijamii, mambo tu mengi tofauti. Kwa hiyo ya kufaa wewe kumheshimu sawa na umri aliyokirimiwa na Allah wa kuishi hapa duniani. Huyu jamaa akawa amezungumzia kuhusiana na ugonjwa huyo, akasema la maladie d'amour fait chanter les hommes. Akasema ugonjwa wa mapenzi huo unawafanya wanaume wanaimbaimba hovyo, kuimbaimba. Utakapomwona mwanaume anaimbaimba nyimbo sana za mapenzi na nini, maskini ujue wewe ameshanaswa, anaumwa. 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 Na ndio maana leo mambo mengi ambayo mawili, hususan mawili ambayo yanayopatikana katika masala ya nyimbo huwa yanazungumzwa sana, na nyimbo hizo huwa zinavuma sana, kwa kuwa hayo mambo ndio yanawasumbua watu ulimwenguni. Jambo la kwanza, mapenzi. Huyo ugonjwa wa mapenzi ndio unasumbua watu wengi tu. Jambo la pili, maisha. Maisha.
Sasa mtu atakapofanya mambo yake ya nyimbo akazungumzia masuala ya mapenzi au ya maisha, huwa nyimbo yake inafanya nini? Inavuma sana, kwa kuwa ndio mambo yanawasumbua watu. Na kuna wengine huwa wanaimba hizo nyimbo za mapenzi kwa kutaka wapate yale maisha, kwa kuwa wanajua haya ndio mambo yanawasumbua watu. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo yeye akazungumzia kwamba la maladie d'amour fait chanter les hommes. Wimbo wa mapenzi huwa unamfanya mtu aimbe. Unakuta mtu amempenda binti au msichana, labda msichana akawa anamringia ringia au hamtaki. Utakuta mwanaume anaripuka, anaenda studio anapiga nyimbo, mimi hata nimwimbie ajue kama anamfia. Vitu gani wewe, tulia. Wewe tulia. Ikiwa utakuwa katika hali kama hiyo, unaona bwana, mimi nataka niingie studio kwa kweli nimwimbie ili ajue kama nampenda. Tulia Sheikh, wewe tulia. Hilo joto kuna siku litaisha. Wewe tulia, ni vitu ambavyo vipo na baada ya muda huwa vinaisha. Mapenzi ni kitu kinakujaga afu kinaisha. Lakini unapokuwa uko ndani yake huwa hauwezi ukasikia la mtu. Hauwezi ukasikia la mtu. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya mapenzi we tulia na ujitahidi zaidi kutazama hili ninalolifanya au kila utakalotaka kulifanya utazame kama linaambatana na dini, ili usije ukafanya maajabu. Usije ukafanya maajabu. Anasema la maladie d'amour fait chanter les hommes. Kwa hiyo ambao huwa wanaimba imba mapenzi, kuna ambao wanaimba kwa kutafuta pesa na kuna ambao wanaimba kwa sababu wanaumwa, Sheikh, wagonjwa. Ni wagonjwa. La maladie d'amour s'agrandit le monde. Akasema kama ugonjwa wa mapenzi pia unaifanya dunia kuwa kubwa. Maana yake mtu anapokuwa anaumwa huo ugonjwa anaiona dunia ni kubwa, haina mwanamke bora zaidi kuliko huyo ambaye kapenda. Wewe utakapokuwa katika hayo maradhi, huwa unaona wanawake wote hakuna isipokuwa yule ambaye unayemfikiria. Anasema pia, kwa hiyo hiyo fikra sio sahihi kuona ya kwamba hakuna wanawake isipokuwa hao. Hapana, wewe ukijiona tu kwa hivyo, hizi dalili ambazo unazitaja, ujijue tayari uko katika huo ugonjwa, na ujitulize na utembee taratibu kwa kutekeleza, yani kwa kutazama kila unalolitenda kuwa linafikiana na dini, ili usije ukaingia katika majanga. Usije ukaingia katika majanga. La maladie d'amour s'agrandit le monde. Ugonjwa wa mapenzi unafanya dunia kuwa kubwa kubwa kabisa. Unaona hamna wanawake kabisa bila ule Hapana kuwa hivyo. Na hata ikifikia kwa mfano ukabahatika kumuoa kwa mfano, ukaenda na hiyo ritme ya hivyo, ukaenda na mwenendo wa hivyo, na akajua kuwa unampenda hivyo, atakuendesha sana, atakupelekesha sana. Inabidi mwanaume awe ni mtu wa msimamo. Unampenda lakini kama kawaida kawaida, Sheikh. La maladie d'amour fait pleurer les femmes. Akasema ugonjwa wa mapenzi huo unawafanya wanawake wanalia. Ndio tukazungumza kwa wale ambao wana mabinti tayari. Siku utamwona binti yako amekaa tu sehemu yeye mwenyewe iko nalia lia kimya kimya. Alafu kamfuata akamuuliza, binti yangu kulikoni, mbona unalia, nani kakuuzi? Kisha akwambia tu acha tu baba, au acha tu mama, au nini, akwambii kitu, ujue tayari. Na katika hali kama hiyo ya kufaa mzazi utambue kuwa mwanao kakumbwa na hili jambo, kampenda kijana na kaingia katika hali hii ya ugonjwa huu. Katika hali kama hiyo sasa ya kufaa mzazi uende taratibu na mtoto, kwa kuwa unaweza ukajikuta kwa tayari anaumwa, kwa kuwa anaumwa tayari anaweza kafanya maajabu. Nenda naye taratibu. Ikiwa labda yule kijana ambaye kampenda yuko sahihi na nini, tazama hata namna ya kuwakutanisha katika hali ya kuoana. Kama wewe mzazi utaweza kufanya hivyo, ni kheri zaidi, ili nafsi ya mwanao itulie na apate kufurahia maisha yake ya duniani. Na ikiwa labda wewe baba au mama ukabainikiwa kuwa yule ambaye binti yako anampenda ni mtu ambaye yuko kinyume kabisa, ni kijana wa hovyo, vuta bangi, kijana yuko hana mwelekeo mzuri, lakini binti yako umemlea katika malezi ya dini, malezi mazuri, ila kapenda ambapo sipo, nenda kwa njia ya utaratibu katika hali ya kufanya nini, ya kumuelewesha polepole na nini, na ataacha. Unamuelewesha taratibu, unaomba mwanangu, sawa, ndio hata kama umempenda, lakini mwenendo ule kijana si mzuri, Kila mtu havutiwi na tabia zake kabisa mwanangu. Na huenda utakapoishi na mtu kama huyu ukawa na tabia mbaya kama zake na nini, pole pole unamueleza kadri utakavyowezeshwa, mtoto atakuelewa na hayo mambo atayatupilia mbali na kuendelea kuwa na subra mpaka atakapompata mume aliye sahihi. Ni kwenda taratibu. Lakini ukatumia nguvu sasa, ukatumia nguvu hapo, una hasara kumkosa binti yako. Na hasara kumkosa nani? Binti yako. Tumezungumzia nchi jirani, sihitaji jina. Nilipata hayo mambo kwenye information, kwenye break news. Mwanamke alimpenda kijana, lakini kijana akawa hamtaki msichana huyo. Baadaye mwanamke huyo akachukua hatua ya kupanda katika gorofa ya kwanza. Akawa ameshaacha ameandika barua ya kwamba mimi nafanya haya kwa kuwa fulani mimi amenikataa, mimi sina haki ya kuishi duniani au sifai kuishi duniani. Nimeyafanya haya kwa ajili ya mwanaume fulani. Mwanamke akawa ametoka katika gorofa ya kwanza akajirusha mpaka chini. Lakini alipofika chini watu walimuona na wakamuwahi na wakampeleka hospitalini. Kwa uzuri wa mambo akawa hakufishwa. Huyu ugonjwa ni hatari. Kuna mwingine aliwahi kuingia katika ugonjwa kama huyu, akaenda akachukua sumu ya panya. Akachukua sumu ya panya, kama alikula kwenye nini, kama alikoroga hivyo hivyo, au kama alilamba, mimi sijui kwa yeye mwenyewe. Akafanya hayo mambo, lakini watu wakamuwahi. Wakamuwahi, kama walimpa maziwa, kama walifanya aje sijui. Akawa amesalimika hivyo. Kwa hiyo binti yako utakapomwambia na ule kijana sitaki hivi na hivi, ukafanya, yani ukaenda kwa njia ya ukali, unaweza kumkosa binti yako. Au kuna wengine asijiui, akafika anatoroka na huyo kijana, tafuta binti ukamkosa. Binti anatoroka nyumbani, unaisha hujui binti iko wapi. Kwa sababu gani? Huyo ugonjwa unamfanya na yeye aone kuwa hawezi akafanya nini, akaishi bila huyo mvulana. Kwa hiyo masala ni hakuna. Kwa hiyo siku utamwona binti yako amekaa fasi kuna lia yeye mwenyewe, ukamuuliza sababu hasemi, ujue ni hivyo. Sasa inafanya kubidi wewe ujue namna ya kuzungumza na binti yako, umjue anayempenda ni nani, kama kuna namna ya kuwafanya waweze kuoana haya, na kama ni mtu ambaye hafai, kutumia siasa zaidi ili aweze kumsahau na kumuondoa katika fikra zake. Akasema elle fait parfois souffrir tout le long d'une vie. Sema wakati mwingine huu ugonjwa wa mapenzi huwa unamfanya mtu ateseke maisha yake takriban mazima. Hapo ni wakati mtu, maana kuna wakati mtu akili yake anafanya itie mokode, anajieleza wala mimi kama sikumuoaga fulani bora nikaage hivyo hivyo. Wako watu wa namna hiyo. Ni tu labda kama wewe kufika, tunafahamu wale ambao yameenda na wafika. Mimi alhamdulillah, japo naongea hivi wengi naenda nafahamu ambao yameenda na wafika. Kama sikumpata mwanamke fulani mimi sintaoaga mwanamke mwingine mimi. Wapo. Na namfahamu huyo mtu, mimi namfahamu. Namfahamu kabisa. Mwanamke aliyekuwa anapenda alijiolewea na mtu mwingine, baada ya kuolewa na mtu mwingine na nini, alafu anafunga habari za wanawake. Mpaka hivi kwa zake hivyo celibate, na miaka inafika mbali takriban 40 na 40 na kitu, iko mingi sana. Takriban 50 inaweza kuwa hata inafika. Kwa hiyo mambo ni hatari. Kwa hizo fikra zote katika Uislamu ni potofu. Ni potofu. Wewe jiambie katika akili yako ya kwamba mwanamke ambaye unapenda, kama hukubahatika kumuoa, jiambie katika akili yako kwamba ile ilikuwa sio riski yangu. Ukijiambia hivyo wallahi hautavurugika akili. Jiambia kwamba ule alikuwa sio riski yangu, wa kwangu Allah atamleta tu na atakuja. Atakuja tu. Kwa hiyo ndugu zangu ni hayo. Na kuna wengine nafikia hatua ya kusema fulani hata kama ameolewa mimi sitaoaga mwingine, labda kusema haiwezekani nione mwanamke, labda aendage huko aolewe.
Kisha baadaye kama ataachikaga ndo nimchukue ule ule kwa sababu mimi nataka ule ule. Acha hivyo vitu bana. Wanawake mwakosa. Tuache hata ambayo tunazungumza. Umemfuata mwanamke kutaka kumuoa, akakuletea masuala ya maringo, sijui hataki, achana naye shekhe. Achana naye. Wanawake ni wengi sana duniani. Achana naye, vuta subra, Allah atakukutanisha na mwingine ambaye anakufaa. Hiyo ni haki ya kwanza ndugu zangu, ni tulikuwa tunagusia kidogo ili watu waende wanafahamu. Kumchagulia mtoto mama aliye bora. Utakapompata mwanamke vuta picha. Baada ya hapo baadaye itakuwa aje? Na kuna wakati mtu anapewa ilhamu, anampenda mwanamke ndio, lakini fikra anaona huyu nikimuoa wanangu watakuwa katika taabu, maskini. Hamna chenye watajifunza kutoka kwa huyu mwanamke. Lakini midhali hawa, yani matamanio ya nafsi yamesha kuingia, unaona mimi naenda hivyo hivyo bana, hao watoto watajijua, unakuwa mwadhulumu haki yao. Unaona mwanamke unajua ni mtu wa matusi, kutukanana sana. Kuna mtu akianza kutukanana inaweza kuchamba. Hey. Akianza kutukanana watu wote wanaziba midomo, tazani wao ndio wako wanasema kwa haya matusi mabaya. Na wewe unajua kwa mwanamke kwa matusi ni hatari, na unaenda kuoa. Kesho atakutukana wewe na hao watoto zako utakaowazaa atawafunza matusi, iwe ni balaa watoto zako wakilaaniwa na kila watu, kila wakipita ni kadha wa kadha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kuchunga sana katika hili swala la kumchagua mwanamke aliye bora, ni kujikaza kumtafuta kwa hali na mali. Haki ya pili, na hii haki ya kwanza ni ngumu wallahi, ni nzito, msidhani nyepesi, ni nzito sana, lakini akufaa kuwa na subra. Allah atakukutanisha na huyo mwanamke aliye bora ili aje kuwa mwalimu bora wa watoto zako, na hiyo itakuwa ni zawadi kubwa sana utakuwa umemfanyia au utakuwa umewafanyia wanao. Haki ya pili ya mtoto, jambo ambalo mtoto hapaswi kufanyiwa na mzazi wake ni kumpa majina yenye maana nzuri. Ni kumpa mtoto jina lenye maana nzuri. Kwa nini? Kwa kuwa mtoto utakapompa jina au mtu atakapokuwa na jina lenye maana mbaya, basi maana ile huwa inamfuata mwenye jina lake mpaka siku atafishwa. Tukasema ikiwa mtu atajiita jina la mahangaiko, huyu hata akiwa na nia kuwa bosi hawezi kupata bosi, au hata akiwa bosi vitahomba juu lazima ahangaike sawa na jina lake. Hey, lazima ahangaike. Au mateso, sijui na majina ya ajabu ajabu, au majina yako na maana za hovyo hovyo, acha. Nikasema hususan upande wa mababu zetu wa zamani walikuwa na majina ya hatari. Walikuwa na majina ya hatari. Haina haja ya kuzungumza majina hapa, lakini tazama ile jina nampa mtoto wangu lina maana gani? Ukiona lina maana nzuri, mpe mwanao, mpe jina hilo. Mpe jina hilo. Kuna watu wanaitwa sijui Kimburu, wako hao watu. Naam? Masumbuko. Eti naye atakuwa bosi, atakuwa bosi aje kuhukumu. Lazima usumbuke shekhi, lazima. Naam. Ha? Mtu anaitwa Kisigino, Kisigino vitu gani sasa? Kibarango, vitu vya urufa urufa tu. Mpe mtoto majina yenye maana nzuri. Majina mazuri haya ambayo hata ya katika historia, Abdullah, Abdurrahman, eh? Majina tu mazuri mazuri. Uthman, tu majina tu tuzuri tuzuri katika vitabu huko. Majina ya maswahaba, majina ya wema waliotangulia ni sawa kabisa. Mtoto wako namuita wakina Aisha, wakina Hafsa, wakina nani, majina tu mazuri mazuri ya kupendeza. Unamuita mtu Fitina. Jina lizito. Ni majina ndio moja ni ya mama zetu wengine, lakini yanatisha. Na ndio maana katika Uislamu anaruhusiwa mtu kubadili jina ikiwa atagundua jina lake lina maana nzito. Wallahi anaruhusiwa katika Uislamu.
Mtu anaruhusiwa kubadili jina lake ikiwa jina lake lina maana nzito. Huyu mtu akiitwa fitina atawafitinisha watu kweli kabisa. Lazima hata kama atajikaza aje, ila ile jina litamuendesha endesha, ili mradi tu afanye ile fitna ambayo ni jina lake. Kwa hiyo ndugu zangu, tutizame sana katika masuala ya majina, ni kuwapa watoto majina mazuri ambayo hatawaletea migogoro katika maisha yao. Tukasema haki ya tatu ni kumpa elimu bora mtoto. Mtoto utakapomzaa usimwachi hivyo hivyo, hapana. Inabidi umpe elimu iliyo bora. Na elimu hiyo iwe ni elimu ya kumfahamu Mola wake, au kwa kifupi iwe ni elimu ya masala ya dini, yale masala ya kuanzia anzia. Unamfunza mtoto tauhidi ni nini, shirki ni nini. Unamfunza mtoto kuswali na kuwa hivi, mwezi Ramadhani kufunga ni hivi. Yale mambo ya baadhi, yale mambo ya msingi unamfunza funza mtoto ayafahamu. Na pia ikiwa ataendelea ni bora zaidi kujua masala tofauti tofauti katika dini hii ya Uislamu. Kisha jambo la pili, kumfunza elimu itakayomsaidia au itakayomrahisishia kuishi hapa duniani, elimu itakayomwekea wepesi katika maisha haya ya duniani. Usikosi mtoto kumfundisha hisabati, hii inaita matematiki, unamfundisha, hamna uharamu wote. Ajue bana, mimi nienda dukani kununua kitu hiki na hiki, nitarudishiwa hizi na hizi, ni hesabu zile anatumia. Kwa hiyo kule shuleni anapofunza hayo masuala ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha, vitu kama hivyo vinamsaidia kufanya nini? Katika kuishi maisha yanakuwa mepesi. Anajua hii pesa nimeipata, katika hii pesa naweza kununua hemo kitu hiki na hiki na hiki. Kama ajue hesabu vitamvuruga. Anaenda tu na noti 10,000 anabahatisha, acha niende atanirudishia, atanirudishia, nitachukua hizo hizo. Hapo anakuwa ipata uzito katika kuishi. Si vibaya pia mtoto huyu au mtu huyu kumfunza nani lugha ya Kifaransa huko, akajua pia Kiingereza. Hiyo haina ubaya, inamrahisishia yeye kuishi katika dunia hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa dunia ni pana. Hapa tuko Burundi, tunatumia Kirundi na Kiswahili na Kifaransa huko katika sehemu za maofisini na kadhalika. Sasa ndio umelazimika kwenda ofisini labda kuzungumzia masuala ya kuhusu nani uwanja wako ule ambao unaishi ambao ni parcele na nini. Labda ambaye yuko pale ni Mfaransa, lazima uongee Kifaransa. Au tuchukulie umepata bursa ya kwenda Ufaransa huko kwa masuala ya kimasomo au ya kikazi, au utaongea Kiswahili atakwambia tuelewi. Lazima uongee Kifaransa. Au umepata fursa ya kwenda huko sehemu za Uingereza huko, labda mtu yuko katika masuala ya refugee, vitu vya refugee, au imelazimika tu kwenda, fursa imekuja, unakwenda. Yaani vinakuwa rahisi kwenda. Lakini kama hujui Kifaransa au Kiingereza, kuna mwingine atasema mimi Burundi sitoki kabisa. Sasa kwa nini? Sisi ni hapa hapa bana, twende kule kufanya nini? Kumbe anajua shida, anaogopa, anajua kule nikifika nitaongeaje. Bwana baki zangu hapa hapa. Lakini kama unajua hayo, unaona yote ni simple, twende tu, twende. Mtu anakwenda kwa sababu gani? Ana vitu ambavyo vinamrahisishia kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo si vibaya mzazi kumfunza mtoto elimu hii itakayomrahisishia kuishi duniani. Mfunze misingi ya dini kwanza, umfunze dini angali mdogo, unamfunza tauhidi ni nini, kwa kuwa kule kuna mambo ya kupandikiza ya kiitikadi. Kuna baadhi ya shule kabla ya kusimama au kabla ya kusoma huwa wanasimamishwa wanafunzi kuanza kufanya yale maombi yale ya Kikristo. Mtoto wako utakapokuwa umemfunza tauhidi, wale watasimama itabaki zake chini, tayari umemjenga mtoto. Ye la msingi tu apate yale anayoyalenga katika elimu. Naam, ndugu zanguni. Na kuna wengine unasimamaga wale ambao hawafunzi kitu nyumbani. Anasimama sasa, huyu si Muislamu, kwa nini unasimama? Anaona nisionekani mbaya bana, kwani kusimama ndio nini? Hajui maskini kule wazazi hawakumfunza dini. Na ndio maana tutafute wanawake walio bora watakaotulelea watoto wetu vizuri katika upande wa mafunzo. Elimu. Mtoto akikataa kwenda shuleni, chapa Sheikh. Amekataa kwenda kusoma madrasa kule ya dini, Inabidi ni kugawa muda, mtoto unamgawia muda, muda huu utasoma dini, muda huu utasoma katika dunia yako, hivyo ili mradi aende navyo vyote sambamba, itakuwa ni bora zaidi, itakuwa ni bora zaidi, ila usimnyimi elimu mwanao. Jambo la nne ni kumkidhia mtoto mahitaji yake. Kumkidhia mtoto mahitaji yake. Mtoto amehitaji kula, ni jukumu lako kabisa baba, unavyo kabisa, mhudumie mwanao. Hapana kufanya ubakhili au mtoto nini, ni damu yako umelazimishwa kuihudumia. Kula kwa mtoto, kulala kwa mtoto, akiumwa mtoto kamtibishe. Kamtibishe, wala usifanye ugumu. Mtoto anaumwa unakuwa unamtazama tu, atapona tu inshallah, kamtafutie matibabu, huenda kupitia sababu utakazokuwa umezifanya mtoto afya yake ikarejea kuwa sawa. Jambo lingine ni kutobagua watoto, kutofanya ubaguzi wa watoto, kutofanya ubaguzi wa watoto kwa upande wa kijinsia. Maanake usibagui watoto ya kwamba mimi watoto wanaume tu ndio natakaga au wanawake wanawake, Mpaka inafikia hatua na mtoto anakaa anajua bwana, mimi baba anitakagi kwa sababu niko mwanamke au kwa sababu niko mwanaume. Usibagui nani watoto wako kwa upande wa jinsia, usifanye ubaguzi. Allah amekupatia wanawake, watoto wanawake, aya rizika nao. Amekupatia wanamume, aya wapende, warizike nao hivyo hivyo. Amekuchangia wote, rizika nao. Sio ufanye ubaguzi ya kwamba mimi akizaa mwanamke, wewe mwanamke mimi sitaki. Ukizaa kanaume ndo karafiki kako, kana kake, tena na unavionesha, hiyo haifai. Hiyo haifai. Ya kufaa mzazi kuwapenda watoto wako namna moja. Namna moja. Hizo ni katika haki za watoto. Na tukawa tumebakiza haki mbili. Haki nyingine ambayo mzazi apashwa kumfanyia mtoto wake, kwa kuwa mzazi lazima amlinde mwanae, lazima amkinge mwanae na mashambulizi ya aina yoyote ile. Mtoto wako anakuja kushambuliwa au kuna kibaya ambacho kinataka kumkumba, lakini ukakiona, ni jukumu lako mzazi ukiziwia. Na moja miongoni mwa sababu za kumkinga mtoto na mabaya, pale ambapo atakuwa baada ya yeye kuzaliwa, ni kumfanyia hakika. Kumfanyia hakika. Ukifanyia hakika pale kuna ulinzi mkubwa ambao mtoto huyu anaupata, na hilo ni darsa lizima. Au kama utataka kufuatilia zaidi, wasogelee wajuzi wetu wa kueleza kwa kifupi hakika inafanywa vipi, utaelekezwa inshallah, au siku tutapata fursa tutaizungumzia pia nayo kwa kifupi. Kumfanyia mtoto hakika, hiyo mtoto anaishi yuko katika protection. Na hapa ni radi pia kwa wale ambao wanafanya anniversary. Hii hakika ina remplacer ile anniversary happy birthday. Ile ma happy birthday nini? Hiyo vina nafasi. Ile hakika ndo ina remplacer hivyo vyote. Na hakika inafanywa ni mara moja tu. Na hata kama mtu atakuwa atapata habari kuwa kufanyiwa hakika, anaruhusiwa kuifanya amesha kuwa mtu mzima akaijifanyia. Sio sema wazazi wangu wakulifanyaga hakika bana, ndio maana napata tabu, au ndio maana nachezewa sana au nini. Watu wabaya sana, jifanyie mwenyewe. Jifanyie mwenyewe hakika. Yaruhusiwa hata mtu kujifanyia ameshakuwa mtu mzima, yafaa. Yafaa. Hata kwa upande wa jina tukasema kwa wewe umepewa jina hilo kwa mtoto mdogo ujifahamu au ujitambui. Utakapokuwa mkubwa na kubainikiwa kwa ile jina lina maana nzuri, sheria inakuamuru au inakupa ruksa ya kufanya nini, ya kuweza kulibadili. Unalibadili, mimi tangu leo msumi anaita hilo jina, maisha yangu ni fulani. Inakubalika wala haina ubaya. Wala mzazi hawezi kukutolea razi kwa sababu umebadilisha jina. Hiyo kitu sijawahi kuiona. Hicho kitu hakijawahi kuwepo. Sijui, labda waanze hivi. Hiyo ni ya sita, kufanya hakika. Naam. Tutaizungumzia inshallah, tutapata fursa kwa kifupi tu. Jambo lingine la mwisho ambalo ni la saba, na ndio itakuwa ni darasa kwa kumalizia darasa letu, ni pale Utakapokuwa umetaka kufanya nini? Kumtafuta sasa huyu mtoto. Utakapokuwa umetaka kumtafuta huyu mtoto, bimaana ndio baada ya kumpata mama huyu bora, umemtafuta mashallah, alhamdulillah, ni sawa. Yule mama, ikiwa utataka kutafuta mtoto kupitia au kushirikiana na yule mwanamke uliyemuoa, kuna dua maalum ambayo sheria imeweka. Kuna dua maalum ambayo sheria imeweka. Hiyo dua ni kinga kwako wewe mwanamume, ni kinga pia kwa mwanamke yule ambaye ni mke wako, na pia ni kinga kwa mtoto, na ndiye ambaye tunamlenga zaidi, ni kinga pia kwa yule mtoto ambaye atapatikana. Wacha tusome hadithi hii alafu tuone ni kinga kwa mtoto namna gani. Na ndio pointi yetu ya saba ya kumalizia, kusoma dua kabla ya kumtafuta mtoto, bi maana dua ya kabla ya tendo la ndoa. Ni hadithi ya Imamu Bukhari, hadithi namba 6388, 6388 ndio inapatikana dua hii ambayo ni ya tendo au ya kabla ya tendo la ndoa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbas Allah amridhie yeye na baba yake amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah juu lake rehma na amani zimwendee, lau anna ahadahum idha arada an ya'tiya ahlahu qal, lau mmoja wenu atakapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe kisha akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitan, e Mwenyezi Mungu ya Allah, tunakuomba utukinge na shaitan, tunakuomba utukinge na shaitan. Hii tu tuko wawili, tukinge na shaitan, bimaana mimi mwanamume na huyu mke wangu tunakuomba utukinge na shaitani. Wajannibi shaitana ma razaktana, na ukikinge na shaitani kile utakachoturuzuku. Akikusudiwa nani? Akikusudiwa mtoto, kwa kuwa mtoto ndio mazao au matunda yanayopatikana katika hayo. Ni bismillah Allahumma jannibna shaitan wajannibi shaitana ma razaktana. Bismillah Allahumma jannibna shaitan wajannibi shaitana ma razaktana. Narudia tena kidogo, bismillah Allahumma jannibna shaitan wajannibi shaitana ma razaktana. Mtume akaendelea kusema, akasema ikiwa mtu atasema haya maneno, fa innahu an yuqaddir bainahuma waladun fi dhalika, ikiwa watakuwa wamekadiriwa wanandoa hao wawili kumpata mtoto kupitia tendo lao hilo la ndoa, lam yadhurrahu shaytanu abadan, shaitani hata mdhuru mtoto abadan, kamwe hata mdhuru mtoto. Mtume ndio anasema fa innahu an yuqaddir bainahuma waladun fi dhalika, ikiwa Allah atawakadiria kumpata mtoto kupitia tendo hilo ambalo ni la ndoa, lam yadhurrahu shaitanu abada, shaitani hata mdhuru mtoto huyu daima. Hapa tupate mafunzo ya kwamba ikiwa labda mtoto wako ana utundu wa kupitiliza, ikiwa mtoto wako ana utundu wa kupitiliza, mtoto unampiga lakini asikii, kwa sababu katika riwaya hapa wa fi riwayati al-Bukhari lam yadhurrahu shaytanu wa lam yusallatu alayhi, anasema shaitani hatoweza kumdhuru Na wala hatomzidi nguvu. Shaitani hatamzidi mtoto nguvu. Huu ni upokezi, ni hadithi nyingine ambayo ni hadithi 3283. Hadithi yake inamalizia hivyo: lam yadhurruhu shaitanu wa lam yusallatu alayhi, shaitani hata mdhuru mtoto huyu wala hata mzidi nguvu mtoto huyu. Maana wale watoto ambao wanafanyaga utundu, mimi sijawahi kusikia zama za maswahaba kuna mtoto alikuwa mtundu sana, sijawahi kusikia vitu, sijui. Labda wao baada ya kufunza dua hizo walikuwa wanazitumia. Maswahaba walikuwa wakipata mafunzo kwa Mtume wanayafanyia kazi kweli kweli. Kwa hiyo hii ni dua ambayo tumepangiwa, na kuna upokezi huu, upokezi ambao nimekutajieni wa 3283. Dua yenyewe ni Allahumma janibni shaitan, amna bismillah, ziko tofauti, maana ni riwaya mbili. Kuna nyingine ni Allahumma janibni shaitan wa janibi shaitana ma razaqtani. Sikia tofauti, hamna bismillah, alafu imetumika ni mwanaume ndio anajiombea protection yeye mwenyewe, anajiombea kinga yeye mwenyewe. Na ndio maana siku zote kuna kuwaga bora na bora zaidi. Huyu upokezi ni Allahumma janibni shaitan wa janibi shaitana ma razaqtani. Hamna cha bismillah wala Allahumma janibna, ni anaanza moja kwa moja Allahumma janibni shaitan wa janibi shaitana ma razaqtani. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unikinge na shaitani na ukikinge na shaitani kile utakacho niruzuku. Bimaana hapa kinga anaipata ni mwanamume na mtoto peke yake, mwanamke hapo anakuwa hayumo. Ndio maana siku zote kuna bora na bora zaidi. Ile ya mwanzo imewakusanya wote watatu. Allahumma janibna, Mwenyezi Mungu tukinge na shaitani, maana yake mimi na mke wangu, wajanibi shaitana ma razaqtana, na ukikinga na shaitani kile utakachoturuzuku, bimaana mtoto. Maana hapa ni kinga kwa watu watatu. Huyu pokezi mwingine ni kinga kwa watu wawili. Hii nayo tulipendelea kuichomekea. Huenda mwanadada labda mume wake amesoma huu upokezi wa pili, akasikia sio ile anajua, akasikia sio hivyo, ni hivyo hivyo, ni upokezi mwingine. Sawa? Naam. Kwa hiyo katika kinga ya watoto, leo watoto wanakuwa watundu zaidi, huenda ni kwa sababu ya wazazi wao kuacha dua hii wakati wa kuwatafuta watoto hawa, au huenda kwa sababu Mtume amesema mtoto hatadhurika daima abadan. Huenda kuna baadhi ya mimba kwa kuwa mtoto anakuwa hayuko katika hali ya ulinzi, hakusoma dua, Ibilisi ana uwezo wa kuvuruga kwa kuwa hamna dua imesomwa. Kwa wale ambao huwa wanapata matatizo kila baada ya miezi kadhaa mimba inaporomoka, kila baada ya miezi kadhaa mimba inateremka, Ibilisi yuko free kufanya anajitakia. Mtoto hana kinga yoyote, anakwenda kule anaporomoa au kusoma dua. Kwa hiyo kwa wale huwa ambao wanapata haya matatizo ya mimba kuporomoka mara kwa mara, waume zao wafanye bidii za kuwa wakikumbuka, wakijitahidi kukumbuka kusoma dua hii wakati wa tendo hili, ili mtoto anusurike, kwa sababu Mtume aweza akasema uongo, alisema mtoto aweza kadhurika daima. Labda kama mimba itaporomoka kwa sababu tu za afya iko sawa hapo nani, lakini kwa mkono wa sheitani hilo jambo haliwezekani daima. Kwa hiyo dua Waislamu tusiipuuzie. Tunaweza tukakosa watoto kwa sababu ya upuuzi wetu. Na anayesoma dua hii ni mwanamume. Mwanamume ndiye ambaye anasoma dua hii, sio mwanamke, kwa kuwa mwanamume ndio mtumiaji. Ili neno bismillah linatumikaga au huwa linatumika sehemu ambayo pale ambapo mtu anataka kutumia kitu ndio anasema bismillah. Unataka kula unasema bismillah. Unataka kunywa maji unasema bismillah. Unataka kukaa hapa, maana jitahidi kila sehemu ukitaka kufanya jambo uanze kwa jina la bismillah, utapata kinga kabisa katika jambo lako hilo. Unataka kukaa unasema bismillah. Sawa ndugu zanguni? Unataka kuingia ndani mwako unasema bismillah. Ingawa pako dua maalum ambayo inaanza kwa bismillah afu mambo mengine nyuma. Ndio tukasema ikiwa labda mtu atakuwa umezidiwa sana, labda akili unaona imeshaanza kurukaruka na nini, sema basi bismillah basi, yani usendi hivi hivi, usendi bure bure, bora basi useme bismillah, yani hapo wewe ndio umeshindwa kabisa.
Sawa ndugu zanguni, kwa hiyo utakapotaka kukaa sema bismillah. Hata uko shuleni unataka kutumika mtihani, sema bismillah. Mambo ya kujichanganya, labda shetani aje kukuvuruga ujichanganye changaje, hapo anakuwa hana nafasi. Jitahidi katika kila lako jambo, ukitaka kufanya sema bismillah, utaepukana na mambo mengi. Kuna mtu ambaye niliwahi kumsomea ruqya, msichana mmoja hivi alikuwa na mzazi wake, akanambia, mwalimu, haya majini ya mtoto yalipanda siku moja, akasema huyu mtoto wako, siku moja tulikuwa tumekaa zetu, akaja akafungua bomba, tulikuwa tumekaa zetu chini ya bomba akaturoanisha, ndio maana tumemfanya hivi. Unataka kufungua bomba, kunywa, kuchota maji, sema bismillah. Ukisema ile bismillah, kama kuna kitu pale au jini aliwezi kuingia. Kafungua maji, kumbe kayaroanisha, akafika na mvaa. Kwa hiyo neno tusilipuuzie, lina yani ni kinga kubwa sana katika kila lako jambo. Ukitaka kutumia sema bismillah. Unataka kukaa usisahau kusema bismillah. Yaani unataka kutumia kitu kwa kukaa, yaani ukitaka kutumia tu jambo sema bismillah, utaepuka mengi. Labda unataka kukaa hapa, jini limejikalia hapa, nakuja naliikalia, hatuna uwezo kuyaona. Kwa hiyo ukisema bismillah linafukuzwa, wala hata kama utakuwa umelikera litakuwa na uwezo wa kudhuru, kwa kuwa umeanza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kutumia jambo hilo ambalo umetaka kulitumia. Kwa ndugu zangu, ni dua ni hii hapa ambayo tumeisoma. Kila Muislamu ajitahidi aijifunze, aikamate kichwani. Ni bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sawa ndugu zanguni? Nafikiri ni kwa kuwa ni darasa la turu ya pili, nafikiri kuna wenye imesha kamata kamata. Kuna ambaye anaweza akajaribu kuirejelea tuone kama imekamata. Naam? Kuandika. Tumezungumzia ikiwa labda mtu atakuwa hakujaliwa kuwa na simu ya kuchukua rekodi, anaweza kuwa anakuja na karatasi anaandika, alafu kwa kuwa nitakuwa nafunza dua tofauti tofauti ili tuepuke vitimbi vya mashaitani. Dua ya kutoka nyumbani, hapa njiani tunapishana na majini hatuwaoni. Sasa unapokuwa umetoka na dua hauwezi kudhuru kwa lolote. Sawa ndugu zanguni, unapokuwa umetoka umerudi nyumbani sasa, umekuwa hauko umerudi nyumbani. Pale ndani baada ya kutoka kwako mashaitani wameingia. Sasa unaposoma dua ya kuingia ndani au nyumbani, walafu wanafukuzwa wote wanatoka. Aya, wewe umetaka kuna ambao mtu unataka kuingia adabuni chooni, lazima usome dua mle ndani, wamekaza wamejaa mule chooni adabuni. Haukusoma dua mle tayari anakuvamia. Ndio watu unasikia mtu sijui ameumwa kiharusi ni hauwezi kuamua vya harusi umesoma dua Sheikh, hauwezi. Wewe unaingiaga ingiaga tu ovyo namna akili yako inavyokutuma. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana, na ndio itakuwa darasa zetu kufunzana dua mbalimbali. Toka hapa umeenda kazini au umetoka umeenda shuleni, umetoka kwa dua, hakuna mtu anaweza kukutega kitu barabarani au majini kukudhuru kwa lolote. Hakuna. Hakuna kabisa. Na hizi dua za kutoka nyumbani pia zinasaidia ikiwa labda kuna watu ni wabaya sana ndugu zangu, ni wachawi Sheikh. Akiingia katika mambo yake kukutafuta kwa sababu labda wanavyojua wao namna kutafuta watu. Umetoka bila dua, amefanya madarubini yake pale, kama ni kwenye kitu gani, kama ni kwenye maji au ni kwenye kinu au ni kwenye nini, sawa na urozi wao wanavyojua wao, anakuona Sheikh, anakuona barabarani kisiku na kwenda, fulani anafika hapa, anakuona kama TV Sheikh, wachawi. Lakini umetoka kwa dua nyumbani, weka swata, haoni kitu. Huyu mtu namna gani? Mitambo haiko vizuri nini? Rekebisha tena, wapi hawakuoni Sheikh. Akiona amekutafuta sana amekukosa, baadaye tuhuma zinaanza, huyu jamani mchawi, chawi. Alafu anajiwaza kuwa wewe una uchawi wa nguvu zaidi kushinda wa kwake, kumbe ni dua tu, ni dua tu. Kwa ndugu zanguni, tujitahidi kwa tunatoka kwa dua. Au umetoka hivyo gari linakuja linataka kukugonga Sheikh, kumbe linaendeshwa na vitu kwenye mitambo ya wachawi Sheikh. Kwa unapokuwa umetoka kwa dua, yani lile ambalo utakutana nalo hilo linakuwa kabisa ni jambo ambalo si katika sababu ya majini wala wanadamu.
Sawa ndugu zanguni, tutaenda tunafunzana dua moja baada ya nyingine. Hii ni muhimu zaidi, tumependelea kufunzana kwa kuwa wengi hawaifahamu. Tutaenda tunafunzana moja baada ya nyingine, na insha Allah haya matatizo ya watu kukumbwa na machawi au kukumbwa na majini yatapungua biidhnillah, kwa kuwa watu watakuwa wanapata kinga mara kwa mara, mara kwa mara insha Allah. Kwa hiyo haki ni hizi, wacha tutosheke na haya na summarize kidogo yale ambayo nimeyafunza, kisha namuuliza mmoja au wawili aturejelee katika dua ile niliyoifunza nione kama mmekamata, kisha tuswali zetu. Tumesema haki za mtoto nimewezeshwa kufikisha mbele zenu haki ambazo ni 7. Haki ya kwanza, kumtafutia mama bora atakayekuwa mwalimu mwema na mzuri wa watoto zako. Haki ya pili, baada ya kumpata huyu mwanamke hautakuwa unamwangalia tu, lazima pawe harakati au sababu za kumtafuta mwana au mtoto. Itabidi mtoto umsomee dua wakati wa kumtafuta, ili awe katika kinga, katika ulinzi, ili sheitani asiweze kuharibia ujauzito wa ambaye ni damu yako kuporomosha, au mtoto kupandikizwa tabia za utundu na sheitani huyu, au sababu tofauti tofauti. Itabidi wakati wa kumtafuta umsomee dua hii kwa kusema, au usome dua hii kwa kusema bismillah Allahumma janibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Maana kwa jina la Allah, Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge na shaitan, bi maana mimi na mke wangu huyu, wajannibi shaitana ma razaqtana, na ukikinge na shaitani kile utakachoturuzuku. Ndiyo hapo umeshafanya sababu ya kumtafuta mwana. Haya, mwana sasa amepatikana, mtoto amepatikana, haki yake nyingine mfanyie hakika. Mfanyie hakika. Masuala ya happy birthday tumesema ni pembeni, hayana dalili wala andiko lolote. Jambo la nne ambayo ni haki ya mtoto, baada ya kuwa amepatikana, ndio umeshamfanyia hakika, wewe ndio unamfunza mambo tofauti tofauti yale ambayo atayapata mafunzo kutoka kwa wewe baba. Naam, kumfunza tabia, wana wakubwa wasalimie, sisi wazazi tuheshimu na vitu kama hivyo. Unafunza tu tabia tofauti tofauti ambazo ni katika, nikisema elimu ya dini namaanisha mambo yote ya utu, mambo yote ya kidini, yani vyote kwa jumla ndio namaanisha hivyo. Sawa? Kwa hiyo haki ya nne ni kumpa mtoto elimu bora ya dini, kisha kumpa pia elimu ambayo ni ya duniani itakayomsaidia kuishi katika dunia yake, bi maana kumfunza pia hisabati au kumfunza Kifaransa na Kiingereza, au ikiwezekana hata Kichina, wewe mfunze tu mtoto awe vizuri, hiyo haijakatazwa, inamrahisishia yeye kuishi katika dunia yake. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni kumchagulia jina ambalo ni lenye maana nzuri, jina la maana nzuri kumpa mtoto ili asipate madhara katika kuishi kwake. Jambo la sita ni kumhudumia mtoto, kumpa huduma mtoto. Na tukisema mtoto sio yule wa miaka ndio inakusudiwa zaidi. Inapendeza pia hata kama mtu ni mtu mzima. Mzazi unala kumuunga mkono mtoto, muunge. Anakuja na mzee, mimi kuna jambo ambalo nataka kulifanya la kimaisha yangu, nimefanya lakini nimekwama hii sehemu hii na hii. Kwa hiyo hapa kwa nimefika mzee wangu, nataka unikwamue. Na wewe mzee unaweza kumkwamua mtoto wako, msaidie. Hapo utakuwa umemfanyia hisani mtoto wako na atazidi kukupenda sana. Na utakapokuwa mtu mzima, bila shaka mtoto atakuangalia, maana atakuchunga, atakuhudumia kwa kuwa atakumbuka hisani za mzazi wake. Na si kwamba nawatetea baadhi ya vijana. Kuna kijana yeye baada ya kukua mkubwa au baada ya kuwa mkubwa, wazazi hawajali sana kutokana na baadhi ya mambo wazazi walimfanyia ukubwani. Mtoto anakuja anamlilia mzee, anisaidie 100,000 nijikwamue mambo yangu ya kimaisha au nijazie niwe vizuri na nini. Mzazi unazo nyingi kabisa, lakini unamnyima mtoto, tafuta na wewe zako. Huyu mtoto hata siku utakuwa mzee, jua ile 100,000 itasababisha sikujali. Mpe mtoto wewe, mpe akajiendeleze. Tena ya kufaa zaidi kumpongeza kwa kuwa akuletea jambo la maendeleo. Msaidie mtoto. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, usimwache mtoto amekwama nafasi anakuja kukulilia unamwacha. Msaidie, hiyo itajenga mapenzi kwake, na hata utakapokuwa mtu mzima atakuwa ni mwenye kukusaidia we mzazi. Kile utakapomtupilia, acha katafute na yeye kwake bana. Na yeye ashakuwa mwanaume, siku atapata vyake hatokupa. Hatokupa. Hata madarasa atayasikia kufanyia wema wazazi. Imani itaingia ingia, lakini akifika nje, ule mzee mimi amenikera sana. Mimi vile vitu alinifanyia sitabisahau. Hivyo. Kuna wengine pia tu kumfukuza mtoto nyumbani, anamfukuza. Kaanzishe maisha yako, anamfukuza mtoto wallahi.
Hiyo inaleta picha mbaya katika au inajenga mabala katika nafsi ya huyu kijana. Atatoka ndio, lakini siku akizipata huko ujue haumo. Na haki ya kumalizia ni kutofanya ubaguzi wa jinsia kwa watoto. Bimaana watoto wote wale atakao kupa Allah wapende wote namna moja, usibagui. Kwa upande wa mapenzi hiyo hailaumiki. Upande wa mapenzi hailaumiki. Yule mtoto atakayekuwa mtiifu zaidi, anasikia maagizo ya baba, anafanya kila ambayo baba anamwambia la khair na nini anafanya, huyu ndio bila shaka atapendwa zaidi. Hiyo ni kawaida. Hata hivyo ni kawaida, mtoto anakaa anajua japo baba tunaishi anampendaga fulani. Hivyo haiwezi kadhuru kitu ikiwa utaonesha wote unawapenda, hata kama mmoja ataonekana kuwa anapendwa zaidi haitadhuru, kwa kuwa tayari na wewe unajua na mimi napendwa, ila fulani anapendwa zaidi, hilo halitadhuru lolote. Kujitahidi kuwapenda wote. Kwa yule ambaye utakayempenda zaidi, hilo litaleta madhara, kwa kuwa na huyu mwingine atakuta unajua kuwa ninapendwa, ingawa sio sana, lakini mimi napendwa. Hilo itasababisha watoto wapendane. Na ikiwa utabagua wamoja na kuwapendelea wengine, itasababisha na wale watoto kwanza wenyewe wachukiane. Wewe kwanza mzazi anakuwa anakupa kila kitu wewe mwenyewe, sijui nini, huyu anakuwa anachukiliwa na huenda baadaye ukamfanyia madhara. Huenda baadaye ukamfanyia madhara, na sababu ni wewe mzazi. Umeleta kitu au umeleta pipi. Unaona watoto wote ni wadogo, ni watatu, umeleta moja, bora uwanyime, bora uache, ili isije kaja fikra kwa wengine kuona kuwa fulani ndio anapendwa, wengine hawapendwi. Acha. Inabidi mzazi uwe mjanja katika kuishi na wanao. Kwa hiyo hizi haki ni hizi ndugu zanguni. Allah tujalie haya tuliyozungumza yaweze kutufaa katika maisha yetu sote. Rabbana taqabbal minna innaka anta samii'un alim wa tub alaina ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam. Akawa? Ndiyo. Ndiyo. Tumesema hakika, ingawa tukizungumzia kwa kifupi ni vitu vidogo sana hakika. Sawa, kama mtu amezaa mtoto mwanamume anachinja mbuzi ngapi? Ni mbili. Kama amejaliwa mtoto mwanaume na uwezo upo, anachinja mbuzi ngapi? Mbili. Sawa? Na ikiwa labda amebahatika kuwa na mtoto mwanamke anachinja mbuzi mmoja. Na hiyo mbuzi inapochinjwa ni ya kutumia, ni ya kula shekhi. Unaona dini ya Uislamu ilivyokuwa nzuri. Yaani unanunua, ila kuamrisha ununue kitu na ukile wewe huyo. Unakila. Na sehemu ambazo huwa zinagawiwa huwa zinakuwa ni sehemu ngapi? Zinakuwa ni sehemu tatu. Kama tunavyofanyaga katika kuchinja vichinjwa vya Idi, unachukua sehemu yako utakayotumia wewe, kisha sehemu ya kuzawadia, sawa ndugu zanguni, na sehemu ya sadaka. Kuzawadia maana yake kumpa na ule mwenye ana, kuzawadia maana yake kumpa ule ambaye anavyo. Kuna mtu ana maisha mazuri, ukimpa wewe inakuwa ni kumzawadia. Sadaka inaitwa ni sadaka kwa umempa ule ambaye hajiwezi. Ni majina tu yanabadilika. Ama utakapochinja hivyo, ukachinja hivyo alafu ukapika na chakula kingine kama ni mawali ya kushindikizia yani, unaona? Ukawa umewaita labda walie pale, hamna tatizo. Hiyo yote haina tatizo. Ili cha msingi tu umefanya hivyo, umechinja kwa ajili ya Allah katika kutekeleza ibada hii ya hakika. Kama utachinja pale utakipika pale na kutumia pale na watu umewaarifu kula, hamna ubaya. Au kama utafanya hivyo ugawe, kama utapendelea pia haina tatizo. Kitizamo tu umechinja mbuzi mbili, umepata mtoto mwanaume, au umechinja mmoja baada ya wewe kuwa umepata mtoto mwanamke, ndio kinatizamwa zaidi. Masuala ya ulaji, utakula vipi, utafanya nini, hiyo haitiliwi maanani zaidi. Sawa ndugu zanguni. Na ile dua ambayo mtu namsomea mtoto katika hilo jambo la hakika, nitaenda niipekue kidogo, nitakuja nitakuifikishieni inshallah. Ni dua ambayo ndani yake ni kumkinga mtoto na vijicho, sawa? Vijicho aina tofauti.
Kwa hiyo hiyo dua nitaikuwakilishieni inshallah, kama itakuwa katika darasa la kuja, Allah kituwezesha inshallah. Sawa ndugu zanguni, hamna ulizo? Kijana wetu tukumbushe sasa hiyo naam. Naam. Anasema ikiwa mtu umejaliwa mbuzi mmoja lakini ni wakati umejaliwa mtoto mwanaume vipi? Inaweza kuwa bora zaidi usubiri upate hiyo nyingine. Inaweza kuwa bora zaidi. Lakini wewe kama unajua hali yako ni mkosefu zaidi na zaidi, unaona hapa hizi hata nikiendelea kubaki nazo nitazila. Fanya hata hiyo hiyo, Allah anaona nia yako. Fanya hata hiyo hiyo moja, Allah anaona nia yako, kuliko kuacha kabisa. Kuliko kuacha kabisa, fanya hata hiyo moja, hamna tatizo. Lakini kama unaona nikisubiri baada ya siku kadhaa nitapata ya mbuzi ya pili, ni bora zaidi. Lakini kama unajua mimi ni mkosefu, hizi nikizibaki nazo na hizi nitazila, fanya hata hakika ya huo mbuzi mmoja kwa mtoto mwanaume, Allah anaona nia yako subhanahu wa ta'ala. Naam, nafikiri imeeleweka. Hamna maswali mengine, muda umetuacha. Na mtukumbushe hiyo dua kwa mara ya mwisho, itamke tu kisha tuweze kuswali inshallah. Ambaye anajisikia aiseme. Naam. Naam, amesema vizuri. Hamna mwingine? Naam. Naona zimeshakamata kwa kweli, ni khair, tujitahidi tusisahau tu, ndio cha msingi. Naam, nafikiri muadhini anaweza akaja kaadhini tuweze kuswali inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.